شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت.
Baada ya kusafisha tukasema ya kwamba tutoe nasaha hizi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu unayenitizama leo, vijana wa Kisauni kwenye kwao kushirikiana pamoja na mimi, ikaja fikra ya kwamba tuende tukazuru makaburi kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tudhakkiru al-akhirah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hakika yangu mimi ilikuwa nimewakataza nyinyi kuzuru makaburi, lakini yazuruni makaburi, hakika ya makaburi yanakumbusha akhira. Sasa hili ni la kwanza kwenye vijana kwao pamoja na mimi kuamua ya kwamba twataka kubadilika na tumeamua kubadilika. Na kwenye kubadilika tubadilike kwa yote. Tubadilike, tutoke maskani, hatuna kazi za kufanya, tufanye kazi, lakini aula ya hilo ni kwamba ni sisi turudi kwa Mola wetu kiuhakika na kiusawa na vile inavyotakikaniwa. Na kwenye kurudi, kwenye mwanadamu kurudi kwa Mola wake ni kukumbuka la akhera, ni kukumbuka la mauti, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitambua ya kwamba mauti ndio waadhi tosha na khutba tosha aliposema kafa bil mauti waidha, imetosheleza mauti kuwa ni waadhi. Basi tukaamua ya kwamba tuje hapa ili tujikumbushe akhera. Na pili jambo ni kusafisha mahali kama hapa. Vijana wamesafisha. Baada ya kusafisha tukasema ya kwamba tutoe nasaha hizi kwa kila anayetutizama, kwa hawa vijana walioko pamoja na mimi na mwingine yoyote atakayepata kanda kama hii. Ndugu zanguni, sote tutaondoka na sote tutakufa. Na kifo ni jambo la haki, kifo si atiati. Hakuna ambaye kwamba hataondoka, lakini tumeghafilika mno sisi kwenye kukisahau kifo. Leo twafanya yanayostahiki ambayo kwamba hayastahiki kufanywa. Kwenye sisi kufanya hayo ni kwamba tumesahau mauti. Lakini mauti hususan ukiangalia jambo la kaburi, hili hapa liliyoko ni kaburi. Huyu hapa Mungu amrahamu, hata maji yaliyomwagwa juu ya kaburi yake hayajakauka. Hayajakauka kuonesha uwajuzi. Huyu ametangulia na sisi tutamfuata. Huyu alikuwa na mahisabu kama sisi tulivyokuwa na mahisabu, na huyu alikuwa na mipango kama sisi tunavyokuwa na mipango. Lakini ni kwamba tusijipange kidunia tukajisahau kiakhera. Tujipange kidunia, iwe dunia ni barabara kutufikisha sisi kwenye akhera. Kaburi kama hili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka kwa ukelele mkali akasema, istaidhu billahi min adhabil qabri fa inna adhabal qabri haq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba jiokoeni, takeni kinga kwa Allah tabaraka wa taala kutokamana na adhabu ya kaburi. Hakika adhabu ya kaburi ni haki, na hakika adhabu ya kaburi ni kweli iko. Kaburini kuna adhabu. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu ilikuwa akibeba jeneza, majeneza likipita akilia sana mpaka akizimia, akikosa fahamu. Kwenye kwake kukosa fahamu, akizunduka na kuinuka baada ya kuzirai, jamaa humuuliza mayubikika ya Uthman, Ni kipi kinachokuliza ewe Uthman? Uthman aliwajibu kwa kusema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikia akisema, innal qabra awwalul manazilil akhirah faman naja minha fakad aflaha wa sa'ada waman udhiba fiha waliyadhu billahi fakad khasira akhiratuha kulluha. Uthman asema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kaburi ndio nyumba ya kwanza ya akhira. Mwenye kufaulu na adhabu ya kaburi basi amefaulu mtu huyo na ameokoka mtu huyo na amepata saada mtu huyo. Lakini mwenye kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala atukinge na adhabu ya kaburi, asema ya kwamba akhira yake yote imeharibika. Ni sote tufikirie masala kama haya, na hakuna ambaye kwamba hatoingia kaburini. Soteni tutaingia kaburini pale pale utakapokufa. Ikiwa kwenye maji, adhabu ya kaburi utapata hapo hapo, kwa kuwa kwenye maji ndiyo kaburi lako. Ukifa kwa moto, kwenye kwako kuwa jivu, lile jivu pale pale litakaposagika ndipo kaburi lako. Kwa hivyo adhabu ya kaburi iko, na sote tutakufa na sote tutaondoka. Nasema ya kwamba wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo kwamba mutarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, kisha kila nafsi italipwa kwa yale aliyoyatenda na hakuna yeyote atakayedhulumiwa. Ewe kiongozi unayetitizama, fahamu ya kwamba kuna siku utaingia kaburini. Ewe shekhe unayenitizama, fahamu ya kwamba kuna siku utaingia kaburini. Ewe baba uliokimbia majukumu ya kuwalea watoto wako, fahamu kuna siku utaingia kaburini. Ewe mama ambaye kwamba umesahau kutoa nasaha njema kwa binti yako, fahamu ya kwamba kuna siku utaingia kaburini. Na sote iko siku tutaingia kaburini, hakuna atakayeokoka na adhabu ya kaburi. Hapa tutakuwa ni mwisho wa mazungumzo yetu, lakini nawaambieni vijana ya kwamba nasaha ni kama hizi nilizozitoa. Leo tupo, kesho hatupo. Tubadilikeni, tushikeni mstari wa sawa. Amali njema na ibada kwa Mungu ndio zenye kutusaidia sisi, mengine yote ni hadaa na ni mapito. Dunia isitughuri, dunia isitudanganye, dunia isitubabaishe. Leo tumeharibikiwa kwa sisi kusahau akhera. Akhera ndo kila kitu. Tumeamua kubadilika, lakini kubwa zaidi tubadilikeni kwanza kwa kushika mstari wa sawa, kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, kisha na mengine yafuate baadaye. Na muomba Allah tabaraka wa taala atujalie kila la kheri, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.